Mtazamaji, rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki amekuwa na historia ndefu katika ukombozi wa Kenya kabla ya kifo chake Ijumaa ya Aprili 22 akiwa na umri wa miaka 90. Hebu tupate wasifu wake kutoka kwa Kennedy Kimani.
Emilio Stanley Mwai Kibaki alizaliwa mwaka 1931 katika kijiji cha Gatuyaini, Othaya, eneo la Nyeri. Alipata masomo yake taifa jirani la Uganda na kisha Uingereza kabla ya kujiunga na harakati za kupigania uhuru wa Kenya katika miaka 1960 na kisha kuingia madarakani kama mbunge wa Othaya mwaka 1963. Kibaki, mchumi aliyeheshimika ambaye aliwahi kutumikia serikali kama waziri wa fedha na vilevile makamu wa rais miaka 1970 na 1980 na kisha kuhama chama tawala wakati huo cha KANU mwaka 1991 na kuanzisha Democratic Party. Alipochaguliwa kuwa rais wa tatu wa Kenya katika uchaguzi wa mwaka 2002 kutokana na ushindi wa kishindo wa muungano wa vyama wa National Rainbow Coalition NARC na kumaliza miaka 24 ya utawala wa KANU chini yake Rais Daniel Arap Moi, Wakenya walijawa na matumaini ya uongozi bora. Lakini subira ya wananchi ilibadilika kuwa kero wakati ndoto ya NARC polepole ilipobadilika na kuwa jinamizi, kwani mivutano ya ndani iliyochochewa na mtafaruku wa ugawanaji wa madaraka ilidhihirisha madhara yaliyoangamiza muungano huo wa vyama. Wapinzani wake wa kisiasa ambao awali walikuwa washirika wakiongozwa na Raila Odinga walimshutumu Kibaki kwa usaliti, na ingawa walisalia katika serikali, walibainisha wazi kwamba wao si washirika wa rais tena, kwani Kibaki alishindwa kuheshimu makubaliano ya wanasiasa wenzake kuhusu muundo wa ugawanaji madaraka katika serikali hiyo. Jaribio kubwa kwa muungano wa vyama hivyo NARC lilitokea mwaka 2005 wakati wapinzani wake wapya walifanya kampeni dhidi ya Kibaki wakati wa kura ya maoni ya katiba mpya, baada ya viongozi hao kuzunguka nchi nzima wakiwasihi wananchi kupiga kura kupinga serikali, ambapo baadaye ushindi wa wapinzani hao kwenye kura ya maoni ya katiba ulizaa upinzani mpya, The Orange Democratic Movement. Baada ya kupata kipigo, Kibaki aliwafukuza mawaziri waliopinga serikali yake katika hatua iliyotafsiriwa kama ujasiri zaidi tangu alipoingia madarakani. Licha ya matatizo hayo, utawala wake kwa upande mwingine uliimarisha uchumi, mazingira mazuri ya kibiashara na kujenga ithibati ya wawekezaji. Kurejeshwa kwa elimu ya bure kwa wote katika shule za msingi kulimfanya apendwe na wananchi wengi, hasa maskini. Uchaguzi wa tarehe 28 Disemba mwaka 2007 ulimrudisha Kibaki kwa kipindi cha pili kama rais, japo ulipingwa kwa asilimia kubwa. Mpinzani wake mkuu Raila Odinga alikuwa mbele katika hesabu za kura hadi kamati ya uchaguzi iliposimamisha kuhesabu. Baada ya kuendelea na matangazo, Kibaki alionekana kuwa mbele. Kulikuwa na hofu ya kwamba matokeo ya majimbo ya uchaguzi kadhaa yalibadilishwa yakiegemea upande wake kwa kumwongezea kura. Hisia hizi zilisababisha ghasia kuibuka Nairobi, Kisumu, Eldoret, Kericho, Mombasa na sehemu zinginezo nchini. Kibaki aliapishwa upya kuwa rais wa Kenya masaa machache tu baada ya kutangazwa kuwa mshindi. Hafla ilifanywa katika bustani ya Ikulu ya Nairobi mbele ya waalikwa wachache walioruhusiwa kushuhudia. Kamati iliyobuniwa kutathmini ukweli wa mambo katika uchaguzi huo wa urais, iliyoongozwa na jaji mstaafu kutoka Afrika Kusini Johann Kriegler, iliripoti kwamba mshindi katika uchaguzi huo wa urais wa 2007 hangeweza kujulikana. Hii ni kwa sababu wizi wa kura ulifanyika katika sehemu nyingi nchini na ulitekelezwa kule mashinani na wafuasi wa upinzani wote katika kinyang'anyiro cha urais. Kriegler pia alielekeza lawama kwa tume ya uchaguzi ya Kenya IIEC kipindi hicho kwa kutowajibika katika utendakazi, na ripoti hiyo ya Kriegler ilipendekeza tume hiyo ivunjwe na ibadilishwe na ingine iliyo huru. Kinyume cha uchaguzi wa rais, uchaguzi wa bunge nchini mwaka 2007 uliendelea bila matatizo makubwa. Kennedy Kimani, DirayaHopeTV.